Jamani, miaka nenda miaka rudi, tumekuwa na tamaduni za tukiwa na sherehe zetu tunaomba ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu watuchangie. Na mwanzoni ilianza tu michango michango michango, lakini baadaye hii michango ikaja kuwa na viwango kwamba unatakiwa uchange kuanzia kiwango cha chini ni 50,000 au kiwango cha chini ni 100,000.
Ndio.
Mimi nasema single.
Sasa tunauliza jamani, ni sawa wewe una sherehe yako, unaniomba nikuchangie, on top of that unanipangia na kiwango.
Single and double.
Mi naona sawa bwana.
Eti
Mimi naona sawa. Kwa sababu gani bwana? Watu wana take advantage. Mtu umemwalika, hujatoa kiwango, katoa labda harusi yake imemgharimia hela nyingi sana, na ule mchango unaenda towards vitu expenses atavyotumia, vyakula utavyokula, vinywaji utavyokula. Mtu anakuja pale hana ustaarabu, anakuja na watu watano, familia yake yote anawaleta tena pale kwenye kadi, children allowed but they are not well, they are not allowed.
Hello.
Sasa kwa nini wewe unaleta watoto wako, unaleta watu wengine, yani gate crashes wengine, unaambia hey, mimi najulikana pale, twende tu utaingia, unaingiza watu. Ile kiwango inakulimit wewe, na kadi moja inasema kama 50,000 au laki, watu wawili 50,000 mtu mmoja. Kwa hiyo pale unaandikiwa tena jina lako moja moja, yani kabisa kadi ukipewa unaingia mtu mmoja. Alafu kitu kingine, watu wanakuja wanakunywa sana, wanakula sana, wanavimalizi vyakula. Ndio. Kwa hiyo ndio maana sio uchoyo, ile buffet ile imetengenezwa pale na budget, kila sahani inafanya nini na budget yake na mtu wake.
choyo hiyo.
Sasa wewe unakuja, haya nilivyosema, watu wanakuja wengi au wewe unakwenda unakunywa mibia mingi, umechanga shilingi ngapi? 10,000 inahusu mwenzi.
Tufanye sherehe kama picnic, bebeni vyakula.
Okay.
Sawa, kuna watu wengine wanachanga zaidi ya hiyo hela, lakini mtu anakuwekea kiwango kwa plan aliyoipanga na pati yake. Ndio maana yake mtu anakuwekea kiwango. Ingekuwa watu wana ustaarabu basi isingekuwa hivyo, lakini
Sawa.
Kuna kadi shoga yangu.
sasa ndio kadi inakuja, lakini sasa wewe unachanga 10,000 unaenda kula, unachanga 10,000 unaenda kunywa bia 10.
Mwanne. Sawa. Mwanne, unadhani ni sawa mtu una sherehe yako unanipangia nani kiwango?
Hizo bia 10 zinatoshea kweli?
Kwangu mimi sio sawa. Wewe unapoamua kufanya sherehe tayari umeshajipanga. Mimi sherehe zangu nakuwa najipanga kwamba mimi nahitaji hichi na hichi na hichi na hichi, na kila kitu gharama zake unazifuatilia, unazifahamu. Wewe mwenyewe una bei gani kwanza katika mfuko wako? So unapanga bajeti ya milioni 10, mwenyewe shilingi 10, unategemea mchango wa watu utaumbuka na utamtafuta mtu ubaya, kwa sababu huwezi jua mfukoni kwake ana bei gani. Maisha magumu sasa hivi, kuna vipaumbele vingi katika familia yake. Kuna mtoto atakaende shule, hata kila kitu. Wewe tena unakuja kumwambia mchango kimo cha chini shilingi 50,000 single, 100,000 double.
Ndio.
Ukitoa chini ya hapo asante. Yaani nitoe shilingi 30,000 labda nijikokomoe. Usinione kwamba sitaki kukuchangia. Na najikamua mimi mpaka hatua ya mwisho natoa 30. Basi hata kadi unipe unaniambia asante.
Mwanne, una nani, una hadhi ya kwenda.
Unakunywa, unakula hatari, unakunywa pombe kama una
Una hadhi ya kuona ndio kiwango nilichojaliwa. Kwa hiyo nimeonyesha moyo kwamba nahitaji kukuchangia, lakini uwezo sina kutokana nini na mfuko wangu hauruhusu. Nipe kadi kwa kiasi changu. Na sehemu iliyopolea sasa michango umeshapokea watu.
Sasa
Sehemu iliyopolea cover mwenyewe mwenye shughuli, lakini sio uandae shughuli bajeti kubwa utegemee michango ya watu, utatafuta watu wabaya.
Hivi shoga yangu mwanne. Mwanne. Mbankulize.
we subiri na ligi lako cha kutoa. Na kuna watu ambao hapa wametoka kwa jamaa skola nini?
Endelea boki.
Dela amesema kitu cha maana sana. Kuna watu wengine wanatoa 10,000 alafu wanakuja kwenye ana expect kula, kunywa, yani na anaweza akabeba na watu wengine usipompangia.
na akachukua take away.
Yes. Kwa hiyo mchango ule kiwango kinawekwa kwa sababu hiyo, yani kulimit baadhi ya watu ambao wanaenda overboard. Lakini Mwanne yeye anasema kwamba sherehe yako unatakiwa ujipange, usinipangie mimi kiwango, kama na 30,000 nikutolee, na hiyo ni discretion yangu mimi nikutolee, wewe pesa ni ya kwangu.
Sasa na niko na swali sasa, ndo nimerudi na kuswali kaswali.
Sawa.
Wewe mpaka sasa kuchangia sherehe ngapi?
Mie
Tuongee ukweli kabisa, tuache maneno ya TV.
sherehe nyingi nachangia.
Umeona sasa, uliwahi kuwashauri kwamba nyinyi bwana mnafaa mpambane, nyinyi mjichangishe wenyewe mfanye shughuli yenu?
Hujanielewa vizuri pointi yangu kwamba nachangia, lakini sio kwa kiwango ambacho wewe unakitaka.
Sasa
Nitakuchangia kiasi ambacho mimi ninacho.
kwa hiyo subiri, katika sherehe zako tatu ambazo umewahi kuchanga, single, 70, double laki, zote kwa unatoa shilingi ngapi?
Sasa hiyo siri yangu mimi sasa hii.
Ulikuwa unatoa below hapo.
Yaani hiyo siri yangu kama nilikuwa natoa bilo, kama nilikuwa sitoi kabisa, siri yangu.
Kiwango cha mchango pangia nini ndugu wa damu kabisa familia. Jamani shughuli yetu hii.
Sasa wacheni niwaambieni.
Lakini wale watu wa mbalimbali, jamaa, marafiki, usimpangie kiwango mtu, huwezi kujua maisha yake yako vipi.
Mimi wacha nikwambie mwanne, wacha nikwambie.
Eh.
Tumezaliwa kwenye jumuiya ambayo tumekuta hizi mambo za kusaidiana, hizi mambo za kuchangiana, ushaelewa. Mimi ukinipa kadi yako ya mchango, nisipokutolea haki ya mama hivi sijapata. Lakini mimi tena mara nyingine ndaga mpaka beyond. Mimi hata 300,000, 200,000 kwa kipindi kile, I swear to God, na kwa wakati ule nakumbuka wakati mmoja kuna rafiki zangu walikuwa wanaoana wawili tumesoma nao, I decided nikachanga laki kama 280,000 hivi because nilikuwa nataka ile kile nilichokuwa nacho kuwa support.
We.
Tutarudi jamani baada ya muda si mrefu.